In short, ulibeba hizo box ukipeleka ama ukubeba?
Yangu. Box nimebeba mingi kwa hiyo shop yako.
Ah ah, hiyo time shop ilikuwa imefungwa. Mlikuwa na Kevo.
Mimi hakuna kitu nimebeba.
Ona, unapinga nini?
Sijabeba kitu, mimi sijai hata venye shop ili sasa venye shop ilifungwa mimi ningetokea wapi kwa shop na shop imefungwa?
Mbona huwezi sema ukweli hapa hivi?
Kwani mimi ni mfanyikazi huko?
Nyinyi wenyewe ndio mnajua ulipeleka wapi.
Mimi si mfanyikazi huko, mimi si mfanyikazi huko.
Cheki, usinibebe utoto wewe.
Mimi siwezi kubeba utoto lakini hadi wewe usinipime hivyo. Kwani mimi ai, wewe hujui, wewe kitu unasema.
Nisikupime aje? Kwani nasema kitu sijui? CCTV inaweza danganya.
Hello guys, this is True K TV. Kama kawaida tusema shukran kabla na pia tukimalizia. Asante kwa kufika around almost 70K subscribers. We appreciate for that. Yeah. Leo nimepata a call from Sandra. Sijui exactly alikuwa anamaanisha nini, but ameniambia tafadhali before ufanye anything ama before uende mahali popote, ningoje kidogo na kam. So nimetulia tulia, nikasema nimewekisha lights hapa na kamera hafiki. Nikasema acha nipige intro maybe kabla wafike. Yeah, I really don't know nini kinaendelea, but one thing naweza sema guys, shukran sana, shukran. You know it's najua tulichokoza nyuki kidogo, but kuna time mlikuwa mmeteta sana pale, mnasema oh, tangu Sandra atoke OC sijafanya anything, na hiyo kitu kidogo ilini hit, nikaona yenyewe saa ingine unajua lisemalo lipo kama alipo linakam, liko kwa barabara linakam, ama laja wanasema hivyo Waswahili. So tulitia bidii pale. Nashukuru Mr. Auma, may God bless you wherever you are. Mr. Abdallah najua amegoroka, like anaongea venye anataka, but at some point ukweli lazima ifanyike. Hata mimi mwenyewe kaina nimechoka na hii maneno kukaa kila time kuongelea story moja, nimeboeka nayo sana. And I think kwanzia hapo mahali itafika sasa, ikifika ni story na court, kwa sababu ile ni sheria ya court. Ukisikia wakianza kubishana sana, mi naondokea hiyo story na wanaenda kufuata na wenyewe pale, waongee, wazungumze, waelewane kivyao kama si yuko. So na appreciate sana all those guys, wote wenye, you know, Mr. Uma is one of my fans too, like alipenda hii kazi, na napenda sana vile mnapenda kazi yangu, napenda vile mnaingia inbox yangu, vile mnaniambia vitu kadhaa. We share, you know, we talk, we chat. That is the best nini, the best moment kwangu. I always appreciate you guys. Yeah. And by the way, unajua amujui kuna vitu kadhaa zimefanyika ndio wapate hiyo ruhusa ya kufungua hiyo boutique. Kadhaa sana, kuna vitu mingi sana tumefanya. Ni vile hatuja upload, na tunge upload tungeharibu. Unaona? You know guys, we took a break of like almost a week, not even uploading. That is being nini, according to my, in my part, ama on my part, ni hasara juu ama YouTuber. So kama sija upload sina do, kama sijafanya hivi, but ilifanya nikae hivyo offline manze, ninyamazie hiyo story yote until hiyo kweli ipatikane. So nili go through losses and I appreciate God. Hakuna kitu iliharibika. So niko na reason ya kufurahia kusema shukran to God. Sijui exactly ni mpaka lini, but sijui unajua na by time offset. Stop. Tukate kwanza tuongoje wafike.
Tu wenyewe tuongoje hadi Soja hajapiga simu.
Lazima. Unajua Soja anakuanga amezoea nani? Sandra. So anaweza kosa kunini. Abdalla ndo hawezi kosa kupiga. So unajua Abdalla ni nani? Ile siku vile wamemvuruga akiwa na Tracy. Guys, sometimes unaweza fikiria hii kazi ni rahisi. Si rahisi, tukapitia, but Kwa hao wote wenye mmerequest sana niingie streets, by the way narudi na narudi na ubaya, tunaleta vitu zingine noma sana kutoka kwa streets. So just usitoke, kama hiyo kitu imekalia usiamuke hapo. Wait for it. Tunakam, tunakuja na ubaya, yani tunakuja kuharibu. Tusubirieni tu hapo. Guys, I don't know.
Captain nini?
Bana, tufanye hivi. Je, nilikuwa nimesikia kitu kama hiyo na
Let's try to not time.
kiasi tu. Halo. Ah, umefika. Mambo. Karibuni. Dada.
Ah, poa.
Kwaje? Sandra. Mambo. Karibu. Umeniletea mgeni leo.
Na nakaja ameshtuka.
Kwani huku Sandra, kwani leo form umenileta wapi huku kwani?
Mbona ameshtuka? Mbona umeshtuka? Mbona unashangaa nimekuleta huku aje?
Ah, si najua tu hadi huko umeniambia, si ungeniambia hadi ai. Kwani rada hapo tunataka kuadvertise nini ama hii ni TV?
Hapa ni advertising wezi.
Ama ha? Wezi?
Okay.
Ah,
Kuna mahali sielewi na I'm sorry to ask kama ina sound weird. Mi sijui huyu.
Uelewi nini? Uelewi venye amechanganyikiwa ni mwizi ama uelewi nini?
Mwezi ezi, unajua sikuelewi.
Unaona vile anaruka?
Ah, sikuelewi, unajua saa tumetoka huko umeniambia tu unanipeleka huku, unajua hujaniambia tunaenda wapi. Sasa unakuja hapa tena kusema mambo na wezi, wezi wa gani tena?
Cheki, je, sikiza. Unakumbuka nikisema hapa bills zimepotea? Abdalla akiniambia nilipie bills. Kuna boxes zilipotea. Naamua nilipie plus rent. Huyu alionekana kwa CCTV ilimcapture
CCTV gani?
akibeba box.
We acha, siku gani hiyo, siku gani?
Cheki Kevo ako wapi?
Siku gani?
Kevo ako wapi?
Ai, Kevo mimi sijamuona. Kevo mimi sijui penye yako.
Hujamuona aje na wewe ni beshte yake?
Kevo mimi sijui penye yako.
Okay.
Kevo sijui amepotea sijui like.
Ebu.
Aje sasa mpotea aje?
Mimi sijui, si Kevo anakufanyanga kazi, si ni mfanyikazi wako.
Na si ni beshte yako, place ameenda ako wapi?
Sasa mimi ako related na mimi aje? So ndio unafaa unajua, kwani yeye akikuja kazi si hadi mimi hata mimi sina simu, siongeangi na yeye, sijui penye Kevo ako.
Ashiki simu zangu, simu ako mteja ako off.
Kevo mimi si nimekuwa na yeye majuzi tu.
Aya basi, basi kama hujui pale Kevo ako, hizo box mlibeba mlipeleka wapi?
Sasa hivi mimi sijui penye ako bana. Box gani? Box gani?
Ati box gani?
Mimi sikuelewi, walai, box gani? Unajaribu kusema nini?
Sasa unajaribu kuniambia.
Box gani? Mimi hadi box gani?
Huyu msee ni mwizi Jay.
Mimi si mwizi, box gani?
Imagine tuelianga hapo vitu zimepotea, kumbe msee na Kevo ndo alibeba hizo mastaff.
Si uniambie box nini hiyo? Hakuna kitu kaa hiyo. Mimi Kevo, mimi sijaiba kitu kwa hiyo boutique. Kwani mimi ni mjinga nikuje nikuibie vitu? Na nakujua. Kwani mimi nikuje tu yani nitoke kwetu nikuje nikuibie vitu kwa boutique yako?
Oh.
Kwani mimi ni mjinga?
Ukuiba basi ulipeleka hizo box.
Mimi sikuiba. Box gani? Unajua mimi sikuelewi. Kwanza hapa kwanza tunafanya nini?
Okay.
Hapa kwanza tunafanya nini kwanza?
Aya, ebu tu
Ati tunafanya nini hapa? Tumekuja kuexpose vile wewe ni mwizi.
Hapa tunafanya nini kwanza?
ebu tusikie.
Hakuna wizi kwa hapa. Sasa unanihitaje mwizi? Mimi unanihitaje mwizi?
Kwani CCTV ilikukapture mkibeba box?
CCTV unajua hadi mimi siku CCTV, si unionyeshe nijue ndo nijue kama
Tutaenda kuona CCTV, tutaenda kuona hiyo footage.
Ebu Sandra. Huyu anaitwa nani? Okay, Mister, unaitwa nani?
unajua bro, unajua kwanza, unajua hata mjaniambia nimekuja
Anaitwa Caleb.
Aya, ni sawa.
kuku.
Sikiza, anaitwa Caleb ni beshte ya Kevo, boy alikuwa ananifanyia kazi.
Beshte?
Kevo.
Beshte ya Kevo. Kevo ni nani?
Boy alikuwa ananifanyia kazi kwa hiyo boutique ndogo.
Aya, ni nini imehappen exactly? Hebu nieleze.
Unakumbuka nikisema kuna vitu zimepotea?
Hebu kaa hapa. Hebu kaa hapa bro. Kaa tafadhali.
Ah, unajua vitu zingine bwana.
Aya, tutulie.
Aya, sikiza, nilikupigia simu nikakwambia aje tunakam.
Aha.
Nilitaka kila mtu ajue vile huyu msee aliniibia. Hizo bills zilikuwa zimepotea. Unaona?
Okay. I can remember the last time ulisema tu.
Nimeteseka juu ya hizi bills.
Ndio mimi nasema the last time I checked ulisema footage ilipotea ya CCTV, haikupatikana.
Sasa imagine kuna part imeonekana.
Aha.
Kuna part imeonekana, tunaweza enda kuona hiyo footage saa hii.
Part gani hiyo? Unajua mimi sielewi.
Ni unaruka ruka hapa.
Mimi sikuelewi. Unajua kwani ile boutique kwani mimi si unajua hata mimi nikuja hapo nasaidianga Kevo kufanya vitu kwa ile boutique.
Nilitoka from the start. Najua unamsaidianga lakini kuna venye tu hata
Alafu ni nini unasema kwani kubeba box, nimebeba box mara ngapi kwa ile boutique? Nimebeba box mara ngapi?
mkitoa time sikukua.
Timu huku kuwa aje? Si kwani kumsaidia si wewe si ni boss ya Kevo ama wewe si boss yake?
So ndo unampea orders. Labda wewe ulikuwa umempea orders, umemwambia fanya hivi, songesha nini na nini.
Hakuna order nilipea Kevo. Alikuwa nilimpea order.
Ai, mimi sasa ningejuaje? Hiyo si kazi yangu. Mimi niko na kazi yangu. Hiyo ni kazi yenu.
Okay, mister.
He. Imagine msee anakuja ni.
Wewe ni rafiki. Okay. Wacha niipate vizuri. Huyu ni rafiki ya Kevo. Kevo ni mfanyikazi wako.
Eh.
Sawa. Sasa umepata part of the CCTV footage ikasema ukaona sura ya huyu.
Na hiyo time tulikuwa tumefunga boutique, kumbuka.
Ehe, ni
Sura ya huyu na Kevo wakibeba boxes.
Hizo mabells.
Eh. Mlikuwa mpeleka wapi?
Hakuna hiyo uongo.
Ona mimi usiniambie pa hakuna, ilikuwa inaenda wapi?
Hakuna kitu kaa hiyo. Mimi haina haja tuanze.
Cheki moja vile mteseka juu hizi bills.
Haina haja tufikishane hapo, unaona?
Ni sawa.
Haina haja. Juu mimi nasema ukweli. Mimi nasema ukweli.
Ukweli gani?
Mimi nakwambia tu ukweli. Pale kwa ile boutique mimi
Ah, mimi nakuuliza, mlikuwa mpeleka wapi hizo boxes? Hiyo time shop ilikuwa imefungwa ndio unajua.
box hakuna mali tumepeleka. Hakuna hiyo box, kwani mabox kubeba wewe hadi unajua
Cheki mimi usinipime hapa
Let me
ile shop ni mtu haina haja tufikishane
akili, usiniambie ati hujui.
ngoja ngoja kidogo.
hapo, unaona?
Ni nini ashinde, nini ani
Ngoja kwanza, ngoja,
Haina haja
explain kitu mimi
ngoja.
tufikishane hapo penye
nataka?
Ni sawa, sitaki.
unataka kuenda, sawa?
Pia mimi sitaki vurugu hapa kwangu.
Unajua tena haina haja tufikishane hapo, unacheki?
Sikia kwanza. Nataka kupata kitu kimoja clean.
Hizi bills naambiwa nilipe hizo bills zilipotea.
Sasa kama umwambia ulipe sasa.
Hadi naambiwa mimi ndo nilijiibia.
Sasa mimi ndo nimeiba.
Footage inaonyesha mlipeleka hizo nini mlibeba.
Aya, footage imeonyesha nilipeleka wapi? Si ungeangalia footage ikuonyesha penye tumepeleka.
Mkitoka hiyo boutique. Inaonyesha mkitoka, mlikuwa mpeleka CCTV.
Kwani una CCTV ya nje? Una CCTV ya nje?
Maybe nje ilizimwa, sijapata footage ya nje.
Ah, mimi hiyo mimi sijui. Mimi hakuna kitu nilitoa nje kwa
Ona.
Okay, ni sawa.
hiyo boutique yako, hakuna kitu nimetoa nje ya hiyo boutique. Hiyo mimi niko sure na nakwambia ukweli.
Kwani uko sure?
Niko very 100%.
Cheki.
Kevo mwenyewe ako wapi?
Mimi hakuna kitu nilitoa kwa hiyo boutique.
Tusipimane akili.
In this case.
Mimi sikupimi
Okay, Kevo.
Nimetafuta Kevo kwa
madam.
Sawa, nyamaza.
Ai.
simu kila mahali yako off.
Kevo ako off.
Si hadi tuseme tujui place ako.
Okay. Na hiyo umesema part of the footage inaonyeshana sura ya huyu.
Eh.
Wewe unakubali kabisa ulikuwa kwa ile nini, umekuja ushaikuja kwa shop ya huyu?
Mimi shop yake mimi hukuja. Mimi najua huyu madam, unaona najua Kevo, mimi huenda kwa hiyo shop.
Uenda, si ndio? Kevo ni nani kwako?
Kevo ni rafiki yangu, unacheki?
Rafiki tu.
Eh, ni best yangu tu.
Hamuna ndugu ama nini?
Ah, zi, yani ni close friend tu, like tumezoeana naye, unacheki?
Sasa ni rafiki yako, si ndio?
Eh, ni best yangu.
In short, ulibeba hizo box ukipeleka ama ukubeba?
Box nimebeba mingi kwa hiyo shop yako.
Hiyo time shop ilikuwa imefungwa. Mlikuwa na Kevo.
Ah, mimi hakuna kitu nimebeba.
Ona, unapinga nini?
Sijabeba kitu, mimi sijai hata venye shop ili sasa venye shop ilifungwa mimi ningetokea wapi kwa shop na shop imefungwa?
Mbona huwezi sema ukweli hapa hivi?
Kwani mimi ni mfanyikazi huko?
Nyinyi wenyewe ndio mnajua ulipeleka wapi.
Mimi si mfanyikazi huko, mimi si mfanyikazi huko.
Cheki, usinibebe utoto wewe.
Mimi siwezi kubeba utoto lakini hadi wewe usinipime hivyo. Kwani mimi
Nisikupime aje kwani nasema kitu sijui.
ai, wewe hujui, wewe kitu unasema hujui, haujui.
CCTV inaweza danganya.
Niko very sure hujui, uelewi kitu unasema. Kwani mimi ni mjinga nikuje kwa shop na umefunga?
Ati sielewi aje. Cheki mse ni mwizi je.
Sio nitajua tu watu wanataka kuibia.
Kwa nini naweza mleta hapa bila
Kwani umenileta hapa juu ya nini kwanza?
sijakataa leo nimekuja kubali, lakini huyu msee ndo aliniibia. CCTV inaonyesha hivyo.
Hakuna kitu nimeiba. Hakuna kitu nimeiba.
Ona.
Na hapa sijui hata hey, unajua mnanishangaza.
Sikia usinipoint.
Mimi ni mwizi aje kwanza?
Sikiza.
Mimi mnaniita mwizi mimi. Yaani all those years tumekuwa nao unaniita mwizi mimi.
Wewe ni all those ulikuwa unafanyia kazi all those years.
Yaani tumejuana masiku ngapi na wewe?
All those years nimekuchua kama bro, kama best yangu.
Kwa alafu mimi naweza kuibia, mimi nikuibie.
Then nakuja hiyo time nini boutique imefungwa, sijafungua. Na natoka hosi iko date iko.
Hiyo footage wewe uliangalia date hiyo footage kweli wewe? Hakuna kitu kaa hiyo. Wewe zi, hiyo nimekataa.
Kai, so unaniambia nini?
Mimi tangu boutique yako ifungwe sijaingia kwa hiyo boutique. Hiyo nao ni kitu nasema ukweli, sijawahi. Unaona? Sasa hapo inaje uniekelee kitu yenye mimi sijafanya. Mimi sijafanya anything.
Ona
Na si tufanye hivi. Hiyo footage uko nayo?
iko.
Uko nayo?
Iko. Tuweze hadi sahi kuona saa hii.
Okay. Umesema hakuna nini, hakuna au hujaifika kwa hiyo boutique tena.
Sijawahi. Mimi ile boutique nilikuwa naingia kwa iko open. Mimi Kevo hajai kuja kuniambia ati twende nifungue
Okay.
Kai.
boutique sijui tutoe nini.
Kwa nini imegoroka?
Hiyo sijawahi fanya.
In this case, okay.
Wewe kichwa yako ni kai.
Ndo tuelewane vizuri. Okay.
Sikia niongelesha.
Sawa. Mimi sitaki vurugu.
Yaani mimi mwenyewe naambiwa hadi nimejibia bells.
At some point ni vizuri kufanya.
I wish your footage ingechukua nini yote.
Nini?
Ni vizuri kupata kuwork na nini na evidence. Sawa?
Hiyo CCTV si ni evidence je.
Imeonyesha kabisa ni yeye, si ndio?
Wakibeba bell.
Imeonyesha, si ndio?
Eh.
Kama imeonyesha hakuna kitu kingine. Amesema, wewe umesema
Sawa, mimi nimekataa.
Ilikatikia hapo ukitoka kwa mlango.
Mimi sikubali kitu kaa hiyo, unaona?
Hiyo hapo ndio hiyo footage ilikatikia.
aya.
Sasa uko sure na date
Kitu iko
Ona we, niko sure nikaangalia date.
hiyo footage kweli wewe? Unajua mimi yani hadi huwezi niamini kitu nakuambia, huwezi niamini kitu nakuambia mimi.
Hadi anakuja kubishana mimi. Unaniambia nini? Ona kwanza Kevo, cheki Kevo ako wapi?
Unaamini tu mimi ndo nimekuibia. Kwani Kevo ako wapi? Mbona Kevo asiletwe hapo na nileta?
Kevo ako wapi?
Mimi ndo nakufanyia kazi ama ni Kevo nakufanyia kazi?
Ako missing. Sikiza, Kevo ako missing.
Wacha kuniekelea vitu zenye sijui. Wewe tafuta Kevo kama alikuibia, msolve vitu zenu. Mimi sijui kitu unaongelea.
Cheki Kevo ako wapi?
Mimi sijui kitu unaongelea.
Unajua amekuja hapa kunijibu vibaya aje?
Sijui kitu, hakuna kujibu vibaya.
Ona Kevo ako wapi?
Kwani mimi sasa nashughulika na
Okay, kwa
Cheki ako wapi?
mambo zako aje? Mimi sijui, siishi
ebu Sandra,
Hujui aje wewe ni beshte yake?
na wewe.
ebu tulia, ebu tulia kwanza.
Kwani
Ebu
Kwani ajui aje
mimi namlea?
ngoja.
na yeye ni beshte yake?
Siishi na yeye, mimi simjui, yaani sijui penye yako.
Ebu cheki Sandra, ebu tulia.
Ai.
Ebu tulia. Mmekuja kwa barabara mkivurugana hivi?
Huyo amekuja kunivurugia hapa hadi sijui ananivurugia nini. Kwani amenitoa tu PS vizuri. Mimi nilikuwa nimetulia, hata sikuwa na mambo mingi.
Uko cheza game.
Bana, mimi niko tu hapo nimetulia, anakuja na akaniambia ati twende hivi.
Unafanya kazi gani wewe?
Hana kazi.
Sina kazi, wewe unajua maisha yangu.
Kila time watu idle pale PS, ako tu idle.
Kwani PS, kwani wewe hujui mtu anaweza kuwa kazi bado kama ametulia PS ama hujui hivyo? Kwani natulianga PS tena kila saa? Si saa zingine nakuanga na mashughuli zangu.
Most of the time humpata PS.
Most of the time, na tena hiyo bado niko hapo naweza jua venye naingiza do. Wewe usifuatilie maisha yangu. Wewe jua mimi siko idle venye unadhani, sawa?
Na mbona umevaa mask?
Mimi niko na shida tu fulani tu yani.
Shida gani yenye hizi mask hizi tolewa?
Niko na shida yani, niko na shida ya meno nacheki kuna venye hii mdomo imefura vibaya sana. Na huyu tena anakuja hapa kunisumbua. Na venye naumia hata hajanijulia hali, amenitoa tu vizuri mimi nikijua tuko in friends mode.
Sawa.
Anakuja hapa tena anaanza kunivuruga hii design.
Ni sawa. Umesema uja nini?
Ah, zi yeye yenyewe.
Sandra, the last time I checked, hii kesi ulipelekea karao, si ndio? Na mkagomana na yeye sana juu ulikuja kuisema, ukamharibia kesi yake, si ndio?
Sijakataa.
Sasa si umepata footage, mpelekee kesi yake. Very simple. Unaona, instead of kushinda mkibishana nini nini nini. Wewe si uko sure?
Nataka niambie hizo bells kwanza zilienda wapi? Ziko wapi hizo vitu mlibeba?
Unajua madam, mimi sikuelewi base gani tena?
Unielewi aje?
Mimi yani sikupati kitu unasema.
Hizo stuff mlipaka kwa maboxes.
Vitu nimebeba kwa maboxes ile boutique nimekueleza ni mingi.
Kitu mimi najua
Mimi nimebeba vitu mingi kwa ile boutique. So unajua ukisema boxes
during hii time ya kufungwa.
Ona basi sikiza, last time kuongea na Kevo ni lini?
ndio nasema saa after boutique
Last time uliongea na Kevo ni lini?
ai, Kevo ni kitambo tu. Sijaonana naye for some days.
Some days.
Sijaonana naye.
Wewe last kuongea na ilikuwa lini? Kwani si ni mfanyikazi wako?
Eh, kwanza hata ni mfanyikazi wake na ananiuliza maswali kaa hizo.
Sawa.
Ni juu ni beshte yake, jaribu maybe
Imagine, na yeye ni mfanyi.
Haya, mimi nauliza
ameongea na beshte
Wewe unajua hata wewe
wewe.
yake.
unanipima akili.
Ah, nyamaza kijana, nyamaza.
Hadi ananipima akili.
Haya, sawa.
Ah.
Haya. Last kuongea naye kwani ilikuwa lini?
Vile nimefungua duka nimejaribu kumpigianga, hashiki simu, ako off. Hadi naulizia kwa watu namuonanga nao hayuko. Huyu ndio best friend wake, unaona? Huyu ndio alikuwa shinda naye most of the time. Obvious huyu anajua footsteps zake, place anaenda, place kitu anafanya, unaona? Sasa that's why nimemleta hapa hadi singemleta hapa bila ati kama kuna hiyo CCTV. Singemleta hapa kama mimi mwenyewe. Yaani nimleta bila notice tu aniambie pale Kevo. Kuna watu wangapi naweza waleta hapa waniambie?
Ni wengi.
Ni wengi sana. But nimeona kwa CCTV footage wakitoka na bales, hapo ndio CCTV, hapo ndio footage ilikatikia. Unaona? Sasa shida ni sikujui bales zinaenda wapi. Juu ilitoka ilikapta tu wakitoka.
Haya.
Kwani sina rights zote za kuja kucomplain? Ningekuja kumleta hapa sufuria ati juu nani ako missing.
Haya.
Si ningeleta basi mtu mwingine muulize basi Kevo ako wapi?
Haya. Mister. Mister. Umesema mwisho wana na Kevo ilikuwa lini?
Ah, Kevo mimi nimekawia masiku sijaonana naye, unaona?
Masiku.
But okay, Sandra, mi naona hii kesi ni rahisi.
Masiku, unaona?
Aje sasa je aje?
Ni rahisi. Unajua
Ah,
Mimi naniuma
ni rahisi aje?
lakini unajua hapa mimi yenyewe hapo mimi na
juu.
Tufanye hivi.
plead yenyewe niko innocent yenyewe.
Tufanye hivi.
Yenyewe mimi kusema tu kweli mimi niko innocent.
Uko innocent.
Mimi na plead niko innocent.
Na mimi pia sitaki kukuwekelea kitu kama uko innocent. Sawa?
Yenyewe hapo yenyewe zi.
Fanya hivi, tuendeni tuone footage basi.
So, Sandra,
Tuendeni muone hadi muone date hadi muone time.
basi tuone hii footage.
Footage gani?
Unaona? Hii footage wewe umesema vizuri na mdomo wako, ukaconfess ukasema haujai, sikiza kwanza.
Ah, lakini unajua kwanza, unajua madam, unajua uko sure hata na hiyo footage unaongelea kwanza.
Sikiza, sikiza, sikiza tunaambiwa, si utulie.
Umesema hujaienda kwa boutique yake kama imefungwa.
Sijawahi, unaona hiyo ni kitu sijawahi.
Hujai. Na yeye amesema during your time alikuwa amefunga. Eh?
Eh, ati ndio vitu zake zimepotea. Unajua hata hapo sasa ndo na aliniona aje?
Na alikuona ulikuwa kwa hiyo footage.
Hiyo ananiekelea, that's not my footage.
Sikia, sikia bro, haina ubaya.
Hiyo ananiekelea.
Hakuna mtu akona ubaya na.
Hiyo hata nisikudanganye.
Ndio nakwambia akuwekelea.
Eh, ama wewe kwa
Unaona kama saa hizi sasa ukipata na kuwekelea atakulipa.
Sasa nitakulipa, sikudanganya.
sasa utanilipa aje?
Nikipata ni ukweli.
Si amekuharibia jina.
Nitakulipa.
Unaona?
Sina kwa kukaribia jina, nitakulipa, sikudanganyi.
Sawa. Lakini tukipata kwa njia moja ama nyingine umehusika.
Ni ukweli, mimi nasema ukweli na wale tuenda stenje hadi jela.
Sawa? Ni kuchukua tu mara moja tuende kwa post.
Nyi hata mko sure aje hiyo footage ni mimi niko hapo. Unajua kwa ai, wewe uko sure ulinielewa venye uliniona?
Niwe kwani sikujui? Kwani sikujui?
Hebu hiyo footage uliona sura yangu ama labda uliona mgongo ya mtu nadhani ni sura yangu.
Ona unajifanya sikujui wewe.
That uliona sura?
Mgongo ama sura?
Uli confirm date?
Niliko hadi time.
Ah, hiyo mnanieke cheki.
Hadi time.
Ulisema unajua hata Unaitwa aje bro?
Ayayaya.
Mimi ni director J na sina ubaya.
Director J.
Ayayaya.
Fanya hivi.
Lakini wewe cheki, unajua hebu jaribu kuelezea huyu madam.
Yaani anakuja je nini? Ona sikiza, ako wapi hizo cheki, ona basi ikuwe hivi.
Huyu madam mimi namwambia,
Niambie pale hizo bells mlibeba.
mimi sijui penye best ziko.
Hiyo una last bells yenye mlibeba. Kama mimi siko. Niambie place ziko ama tuende wote tu nikufunge sikupimi. Yaani short and clear.
Mimi sijui penye best ziko.
Ni either uprovide bells pale Kevo wako,
Hata Kevo sasa hata huyo ndo sielewi penye.
place mlipeleka hizo bells.
Labda sasa si unaona sasa penye Kevo amepotea. Wewe uko sure aje si yeye ameiba? Uko sure aje na amepotea hivyo?
But mlikuwa na yeye.
CCTV ni wewe na yeye. That's why nimekuleta hapa hivi.
Kama mlikuwa na yeye, yeye amehepa, ukabaki, si ndio?
Kwani
Kwani nini cheki?
Eh?
Sema pali mlipeleka ama si tuende tu wote hadi police station.
Yeah.
Sitaki story mingi.
Me I guess according to mimi. Ameona huyu.
Mimi nimesema aje kama nakuwekelea nitakulipa.
zi. Mimi unaniekelea.
Na nitakuja nisafishe jina yako hapa.
Walai, unaniekelea. Si utafute tu Kevo umuulize.
Na kama mimi nasema ukweli.
Aya, confirm kwa Kevo kwanza. Wewe confirm kwa Kevo.
Nimemtafuta mara ngapi na simpati. Na mulikuwa na that's why nikakuleta. Mbona silete mtu mwingine? Ukiwa utakapo kujenga hapo kumuona.
Kwani mimi hapo yenyewe umeniekelea hapo.
Cheki, ona bro. Utasema ukweli ama tutashinda tumebishana hapa hivi.
Fanya aje Sandra, hakuna haja kusema kweli. Kama hataki na amesema bro, mimi pia nataka nikuamini.
Cheki, ona, siuongee.
Ona, nataka pia nikuamini. Umesema hujaienda kwa shop yake, si ndio?
Usipige hivyo na
Fanya hivi, hakuna haja. Tuende umuonyeshe footage kila kitu. Tukishaona ndio hii footage, hata mimi mwenyewe pia ni confirm ndio hivi.
Nataka yes, ataona usimwekelee.
Unajua sitaki pia nimwekelee maneno.
Mimi nimesema kama nimemharibia jina lazima nitamcompensate.
Kabisa, hadi mimi nitakucommand.
Lazima sisi sitakuharibia jina bila
Lakini
Fanya hivi.
kitu. Lazima twende.
unajua ngoja, unajua lakini unajua Kevo yenyewe amepotea for long.
Lakini nini?